Wanawake wana mchango mkubwa katika jamii. Mchango wao unaweza kuonekana moja kwa moja au kinyume chake. Taifa linapoadhimisha miaka 58 tangu lilipopata uhuru wake kutoka kwa Uingereza, Daily News Digital inaangazia nafasi ya mwanamke katika harakati za kupigania uhuru wa Tanzania. Lilian Liundi ni mkurugenzi mtendaji wa TGNP Mtandao. Anaeleza namna Mama Maria Nyerere, mke wa hayati Julius Nyerere, na wanawake wengine walivyotoa michango yao katika kupigania uhuru wa taifa hili, japo jamii imekuwa kimya kulisemea hili.
Kwa bahati mbaya kwamba historia yetu na mapokeo ya jinsi tulivyoandika historia zetu ni kwamba wanaume wamekuwa wakionekana mchango wao sana zaidi ya wanawake.
Na ulemavu haswa kutokomeza ukatili wa kijinsia kwetu sisi wanawake wenye ulemavu. Tukiangalia kuna aina tofauti za ulemavu, kuna watoto wasioona, kuna viziwi, kuna sisi albino, kuna kila aina ya ulemavu na changamoto zake.
Na kwa mfano ulioutolea wa Mama Maria Nyerere, huwezi kumzungumzia Mwalimu Nyerere katika harakati za kupigania uhuru alafu ukaacha kumzungumzia Mama Maria Nyerere kama ni mtu kwamba unafanya hiyo historia, unafanya huo uchambuzi, unafanya huo utafiti kwa jicho la kijinsia.
Leo hii mwanamke mwenye ulemavu tunamzungumzia, ingawaje mimi Halima naweza kama ninajitambua, lakini tuangalie kwa wanawake walio pembezoni. Je, agenda hizi zinawafikia? Wanapata elimu ya kujitambua na kujitambua wenyewe au kujisemea wenyewe?
Kwa sababu Nyerere ili kutoka kwenda kufanya kazi zake alihitaji mazingira wezeshi na salama nyumbani, ambako kwa kiwango kikubwa mke wake Mama Maria Nyerere ndio mchango wake, kwamba kuhakikisha kwamba Nyerere anapata mazingira mazuri anapotoka kwenda katika shughuli zake za kila siku.
Kesi za wanawake wengi wenye ulemavu zinawashinda kwa sababu, cha kwanza, hawana elimu ya kujisemea wenyewe, hawana cha kujiongoza. Hivyo basi, tunaomba sheria na vyombo mbalimbali viweke sheria maalum kwa ajili ya kutetea kundi hili maalum la wanawake wenye ulemavu, hususani na watoto. Leo jicho ni kumwona mtoto wa kike, lakini nataka niwaambie ndugu zanguni, tusimwangalie tu mtoto wa kike peke yake.
Na katika kazi hizo ambazo sisi tunaziita kazi za huduma, kazi za kulea, huwa mara nyingi hazihesabiwi.
Hebu tugeukie na watoto zetu wa kiume wanaohangaika hatimaye kufikia hatua ya kupata masomo.
Lakini ukitokea kwamba ukazihesabu na ukaziweka hata gharama zake, zinakuwa ni gharama kubwa sana na zinakuwa ni kazi ambazo zina thamani kubwa.
Watoto wetu wengi wa sasa hivi ni wadogo, hata ungependa wanafunzi, nadhani leo kwa tumeona wanafunzi, lakini nenda mashuleni, jamani, tutarajie haswa kwa watoto wetu wa kiume imekuwa ni operation.
Bahati mbaya huwa hazithaminiwi sana, lakini ni kazi ambazo hata viongozi jinsi walivyo ni kwa sababu ya mama zao au wake zao.
Hivyo basi, kama sheria hizi tunazifanya, mimi naomba kama tunaanzia mashuleni, tuanzie kweli mashuleni, tekelezeke, sio vizungumzike tu na tuasisi tunaishia kuzungumza.
Kwa hiyo historia ya Tanzania kupigania uhuru, kama tunataka kuiweka vizuri, ni vizuri kabisa kwamba Mama Maria Nyerere aweze kuhojiwa, kufanya utafiti wa kina wa mchango wa Mama Maria Nyerere katika harakati hizo za kupigania uhuru.
Asanteni.
Sisi TGNP Mtandao tuna programu hiyo ya kuweka kumbukumbu, kuandika kumbukumbu, kutambua michango ya wanawake mbalimbali katika kupigania uhuru. Tuliandika kitabu cha wanawake watano ambako utakuta wale kina Bibi Titi, kina Tatu Mzee, wote tumewaandika jinsi walivyokuwa wamesaidiana sambamba na kina Mwalimu Nyerere hayati katika kupigania uhuru. Na tulikuwa katika mkakati wa kuweza kuandika pia kumbukumbu ya Mama Maria Nyerere. Sema katika hiyo kipindi kile ndo akawa hayuko vizuri kiafya sana, kwa hiyo tukawa hatukuweza kuendelea na hilo zoezi, lakini tulikuwa tumepanga kabisa kwenda kuandika kumbukumbu ya Mama Maria Nyerere, kumbukumbu ya Mama Fatma Karume, ili kuona mchango wao katika hizi harakati zote za kupata uhuru na hata baada ya uhuru jinsi gani wao walichangia. Kwa sababu kama nilivyosema, hizi kazi za kulea watoto, kazi za kuhakikisha kwamba mume wako anaenda kazini akiwa katika mazingira salama yenye amani kichwani, lakini pia hata ushauri. Wanaume wengi wanaenda wanatoa maamuzi kwenye maofisi yao, lakini ushauri wanapata nyumbani. Ushauri wa kwanza kabisa wanashirikisha wake zao, wanapata ushauri mzuri nyumbani, wanapata mikakati mipya nyumbani, lakini pia wanapopata mazingira yaliyotulia, mazingira ya amani nyumbani, wanaweza kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi bado natoa wito, tunapoadhimisha uhuru wetu wa Tanzania mwaka huu, ni lazima tukumbuke kama nchi, na uzuri kwamba nyie mnaonihoji ni chombo kikubwa cha habari cha serikali, ni lazima mfanye mazungumzo, mahojiano ya kina na Mama Maria Nyerere, muweze kuona mchango wake katika kupigania uhuru, yeye na watu walioko karibu na familia ile ya Mwalimu Nyerere, ndipo tutakapoweza kuweka historia yetu vizuri. Ukienda kwenye makumbusho mbalimbali hautaona historia ya Mama Maria Nyerere, sio sahihi kabisa. Jinsi tunavyoona historia ya Mwalimu Nyerere ni muhimu sana, sambamba tuone historia ya Mama Maria Nyerere pia na yeye katika makumbusho zetu, katika historia zetu, watoto wanaosoma, tutengeneze kitabu cha Mama Maria Nyerere tu sasa hivi, na wakati ni huu, sisi ni binadamu tunapita hapa duniani, kabla hayajatokea kutokea, tuhakikishe tumeandika historia ya huyu mama, tumeiweka vizuri, mchango wake kwa maendeleo ya nchi ya Tanzania Na mchango wake katika kupigania uhuru na jinsi alivyomsapoti mume wake Mwalimu Nyerere ni muhimu sana, na nasisitiza sana.
Naitwa Flower Manase, ni mhifadhi historia makumbusho ya taifa, niko makumbusho na nyumba ya utamaduni, na hapa tuliko tuko kwenye onyesho linaloonyesha mchango wa Mwalimu Nyerere katika harakati za ukombozi mwa kusini mwa bara la Afrika, na eneo tulilopo ni eneo muhimu kwa kuwa tunaonyesha pia mchango wa wanawake katika ukombozi, katika kusaidia ukombozi wa katika bara la Afrika, especially kusini mwa Afrika. Na hapa wanawake ambao tunawaangalia pia ni pamoja na Mama Maria Nyerere na wake wa maraisi katika kipindi hicho, pamoja na wanawake waliokuwa katika vyama, namna ambavyo walisaidia harakati hizo kwa kutoa michango na kujitoa katika kusaidia mifuko iliyokuwa imeanzishwa kwa ajili ya kuchangia harakati husika. Lakini pia tunaona wanawake walikuwa ni kama mama wa familia. Pale ambako baba anaondoka kwenda kwenye mapigano, walikuwa wakiwatia moyo, walikuwa wakiwasaidia. Kwa hiyo eneo hili tunaloliangalia sasa, tunaonyesha pia Mwalimu Nyerere kama baba na familia, ambako tunaona Mama Maria akiwa na watoto wakiwa wamepiga picha ya pamoja ya familia baada tu ya kutoka katika uwanja wa Taifa, baada ya Mwalimu kuapishwa kama Prime Minister ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa kwanza. Kwa hiyo tunaona Mama Maria alikuwa ni mama, lakini alikuwa pia ni mlezi bora wa familia na taifa katika kipindi kile. Lakini pia Mwalimu alikuwa hatumii muda wake wote katika siasa, alikuwa na muda wa familia. Katika hii picha tunaona namna ambavyo Mwalimu alikuwa akitumia muda wake pia na Madaraka ambaye alikuwa ni mwanaye ambaye anaonekana kushoto. Na tunavyoendelea kwenye hili onyesho tunaona kwamba swala la harakati za ukombozi wa bara la Afrika, hususan uhuru wa hizi nchi, halikuwa la viongozi peke yake, lilikuwa la kila mtu. Tunaona jinsi ambavyo Mwalimu alivyokuwa akipokelewa katika misafara aliyokuwa akitembelea kwenye nchi ama akipokea wageni. Wananchi walikuwa wakija na mabango yanayoonyesha nia yao ya kuwaunga mkono. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la wananchi pia, na katika wananchi tunaona wanaume, wanawake, watoto na wenyewe walikuwa wakionekana katika kumpokea Mwalimu hata kule alivyoenda Angola.